Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wote viongozi wa meza kuu wakiongozwa na mgeni wetu rasmi DC wetu wa Kibaha ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani, shehe wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri mkoa, muhisani wetu katibu wa mkoa, pamoja na uongozi wote wa baraza katika mkoa wa Pwani, waumini pamoja na wageni wote, bila kusahau wanahabari wetu. Itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza viongozi pamoja na Waislamu wa mkoa huu wa Pwani chini ya Sheikh wetu Sheikh Hamis Abasi Mtupa. Hakika BAKWATA mkoa wa Pwani kwa namna ambavyo tunaona imeanza muda mrefu kutafsiri kauli ya BAKWATA mpya na kauli ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, kauli yetu ya BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii Mheshimiwa Sheikh wa mkoa kwa niaba ya Waislamu wote wa mkoa wa Pwani kukupongeza sana kwa juhudi mbalimbali za maendeleo ya kidini, ya kiuchumi na kijamii katika mkoa huu wetu wa Pwani. Mnastahiki pongezi sana. Na leo nilirudie kauli yangu kwa Shehe wa mkoa na viongozi wa mkoa wa Pwani kwamba mkoa wa Pwani tumeuweka katika ile mikoa ambayo ililala lakini imeimprove kwa kiasi kikubwa. Kama ni kule kwenye renki tunasema hii ni most improved. Ni mkoa uliojitahidi sana katika kuimarika kutoka chini kwenda juu. Hili nimelizungumza nikiwa ofisini kwa shehe wa mkoa, lakini nikaona nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipolisema hadharani na wengine wakasikia, na waandishi wa habari na nyie mkasikia, mkawaambia na wengine, ili iwe chachu wengine kuiga mazuri ambayo yanafanywa katika mkoa huu wa Pwani. Tumeona leo maendeleo ya mkoa wa Pwani ambayo yanaibuka siku hadi siku. Kwanza kabisa unafika ofisini unakuta ofisi zipo. Iko mikoa mingine ya BAKWATA ukifika hata ofisi hazipo. Walilahi alhamdu, BAKWATA Pwani ofisi zipo na zimepangika, kila mmoja anafanya kazi katika ofisi yake. Hilo nawapongeza sana, na ningeomba sana mikoa mingine iige mfano huu wa mkoa wa Pwani. Hongera sana Sheikh Mtupa na uongozi wako wa mkoa wa Pwani, mwenyekiti pamoja na katibu na jumuiya zote, vijana, kina mama na kadhalika. Endelezeni system hiyo hiyo, kwani hakika hayo mnafanya katika njia ya kujitolea na Mwenyezi Mungu yuko kwa ajili ya kuwalipa hayo, hayapotei bure, pamoja na kwamba ni huduma ambayo tunatoa kwa waumini. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, BAKWATA ya sasa ambayo tunayo chini ya Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ni BAKWATA ambayo inatafsiri kwa vitendo kauli ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Huko nyuma Ilikuwa kiongozi akikaa yeye ofisini basi amekaa, hana vision, hana malengo. Anaotoka nyumbani, kiongozi wa BAKWATA alikuwa anatoka nyumbani anakwenda ofisini, hajui mpango kazi wa siku ile anayokwenda ni kitu gani atakwenda kufanya. Kila atakachokuta kwenye meza ndio atadili nacho. Hakuna mpango ulioko kwenye kichwa, no plan. Lakini BAKWATA ya sasa inataka kabla hujatoka ofisini ujue kesho nikija mpango kazi nitakayoenda kufanyia kazi ni 1 2 3. Baada ya mwezi nitajitathmini 1 2 3. Baada ya miaka miwili au mwaka mmoja nitatathmini 1 2 3. Kunakuwa na mipango kazi inayopimika. Ndio malengo ya BAKWATA ya sasa ambayo tunaenda nayo. Kiongozi anayekaa ofisini hana vision, hana mpango kazi, BAKWATA ya sasa haina nafasi naye. Na ndio maana tumeanzisha masomo mbalimbali. Tuna viongozi wengi wa BAKWATA ambao walillahi alhamdu wameifikisha BAKWATA hapa ilipo kwa vile walivyo. Tunawashukuru sana. Lakini pengine huko tunakoenda kwa mchaka mchaka tulionao inabidi tugawane majukumu. Lile ambalo linamshinda mtu tunampa lingine linalo ambalo ana uwezo nalo aendelee nalo, ili wale wengine wenye mbio za kukimbizana waendelee kukimbizana na lile ambalo watakuwa na uwezo nayo. BAKWATA ni kubwa, ina shughuli nyingi, kila mmoja na nafasi yake. Lakini tunataka wataalam wa sekta mbalimbali watumike katika kuiendeleza BAKWATA ya leo. Vision kubwa ya BAKWATA ya leo ni mambo makubwa matatu, ambalo moja ni hili ambalo tunalo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, BAKWATA ya leo kauli mbiu kubwa ni kujenga uchumi wa kuhudumia jamii. BAKWATA leo ukienda misikitini watu wanaswali vizuri, wanafunga vizuri, ndoa zinafungishwa. Hata kukiwa na migogoro talaka pia zinaenda kwa utaratibu unaotakiwa, zinamalizwa migogoro yote hiyo. Lakini kwenye uchumi fedha hatuna. Tuko katika wakati ambao tunatengeneza mfumo mzuri wa kupata uchumi ambao ukiwa na uchumi mzuri utajenga taasisi imara. Lengo kuu la BAKWATA sasa ni kujenga taasisi imara. Na taasisi imara, Mheshimiwa mgeni rasmi, itajengwa kwa mambo makuu matatu ambayo tumeona tuyatumie zaidi. Kwanza kabisa, vision kubwa ni kujenga uchumi. Pili ni kujenga katika uchumi, Mheshimiwa mgeni rasmi, vitega uchumi vyetu tulivyo navyo katika ardhi, katika rasilimali watu, tumeamua vitumike sana katika kujenga uchumi. Ndio maana hata ardhi tulizonazo tumeamua kuzibadilisha ili ziwe zina uzalishaji ambao utaleta uchumi mkubwa. Kitu cha pili tunachokiangalia, tumeangukia katika eneo la afya. Huko nyuma BAKWATA ilikuwa nyuma sana katika maendeleo ya kiafya. Tulikuwa hatuna zahanati, tulikuwa hatuna vituo vya afya, hatuna hospitali za rufaa. Tumeanza na zahanati na vituo vya afya kila mkoa. Sehemu zingine wameenda kila wilaya. Na mkakati huu tunatarajia baada ya miaka miwili ijayo uwe umekamilika. At least kila mkoa uwe na kituo cha afya, kila wilaya iwe na dispensary. Ikiwezekana pia katika baadhi ya kanda tuwe tumeanza au tuwe na hospitali za rufaa. Kwa hiyo ni malengo makubwa ya BAKWATA ya sasa katika eneo la afya. Eneo la tatu ambalo tunalitilia mkazo ni eneo la elimu. Elimu kwa maana kwamba huko nyuma BAKWATA ilikuwa na mashule na sasa hivi ina mashule, lakini shule zinaendelea. Lakini pia tunataka tuanzishe maeneo mengine, shule za awali na shule za msingi na shule za ufundi. Katika maeneo hayo BAKWATA bado tulikuwa nyuma na Waislamu kwa ujumla tuko nyuma, lakini tunatilia mkazo zaidi katika elimu ya ufundi, elimu ya awali na elimu ya msingi, ambayo kwa sasa tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa shule za sekondari tumeimarika vizuri na elimu inatolewa bure. Lakini katika eneo la elimu ya awali ambapo malezi ya watoto wetu yanaanzia kuna changamoto, Lakini katika eneo ambalo wanafunzi wengi wanamaliza kidato cha 4 hawana cha kufanya, tunajitahidi sasa tutengeneze vyuo vya ufundi ambavyo vitasaidia kuwajengea skills ambazo watatoka nazo na kwenda kuzifanyia kazi baada ya kumaliza kidato cha 4 au cha 6 na watajiajiri. Lakini pia tuna mpango mzuri wa kuelimisha viongozi wetu katika ngazi mbalimbali kufahamu namna ya uongozi, lakini matumizi sahihi ya TEHAMA, kwa sababu tunajua kabisa katika kipindi tulichonacho ni kipindi ambacho kinahitaji sana matumizi ya TEHAMA. Nichukue pia nafasi hii kuwashukuru sana wahisani wetu Al-Atwa kama tulivyoelezwa hapa kwa kutusaidia katika kufadhili ujenzi wa zahanati hii ya mkoa wa Pwani. Tunashukuru sana na walillahi alhamdu, tumekagua ndani tumekuta ni zahanati na vifaa tiba vipo. Wito wetu sasa kwa shehe wa mkoa na viongozi wa mkoa, kuwa navyo vitu hivi ni kitu cha kwanza. Cha pili ni management ya kuvitumia na kuvitunza ili viweze kutumika kwa malengo yale yaliyokusudiwa, lakini pia kuwa na wataalamu sahihi wa afya ambao watatumika katika kutoa huduma katika eneo hili. Leo tumekabidhiwa, lakini ninaamini kwamba tutakuja tena rasmi kwa ajili ya kuzindua zahanati hii ili kuanza kufanya huduma hii ya afya kama ilivyokusudiwa, ili hata wale waliokusudia kuitoa kwa makusudio yale waweze kuona malengo yao yametimia. Kwa hiyo wito wetu kwa mkoa wa Pwani na Waislamu wa eneo hili, tutumie huduma hii kwa ukamilifu, lakini tutunze vifaa hivi ili viweze kutuletea maendeleo makubwa katika eneo hili la afya. Mwisho kabisa, tunaendelea kutoa maelekezo kwa viongozi wetu wa baraza na Waislamu kwa ujumla. Tuendeleze dua nyingi za kuiombea amani nchi yetu na kuombea viongozi wetu wa nchi ili nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu, hususan kipindi hiki tunaelekea katika kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao hivi karibuni mwezi mmoja ujao utaingia. Tuendeleze ibada kwa wingi, lakini huku tukiendelea kuhurumiana, kusaidiana na kupeana misaada mbalimbali kama Waislamu na kuongeza mashirikiano baina yetu na taasisi zingine, baina yetu na serikali, lakini pia hata na dini nyingine katika ustawi wa maendeleo ya Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, nichukue nafasi hii kushukuru kwa hayo yote, lakini pia niwapongeze, na huo ndio ujumbe wa makao makuu kutoka BAKWATA headquarter kwa Mheshimiwa Mufti na Shehe wa Mkoa wa Tanzania. Wakati nakuja huku nilimueleza na akanipa salamu kwa viongozi wa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo naomba kwa niaba yake salamu hizo zipokelewe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.